Jioni njema mtazamaji, ni tumaini letu kwamba siku yako imekuendea vyema. Karibu sana kwenye makala yetu ya kila siku ya Alhamisi, Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Sijui iwapo unakumbuka tarehe kama ya leo mwaka uliopita ulikuwa wapi? Nataka nikukumbushe kidogo. Tarehe 9 Agosti mwaka uliopita, ambayo ni jana, takriban Wakenya milioni 12 walishiriki uchaguzi mkuu kuwachagua viongozi watakaowawakilisha katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Umetimu mwaka mmoja sasa tangu uchaguzi huo. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la Mzalendo ambalo limetathmini utendakazi wa wabunge, maseneta na wawakilishi wa kike bungeni mwaka mmoja tangu uchaguzi, kaunti za Nandi, Nairobi, Kisumu, Laikipia na Bungoma zimeorodheshwa kama kaunti ambazo zimewakilishwa zaidi bungeni kupitia mchango wa wabunge kutoka kaunti hizo, huku Tana River, Tharaka Nithi, Vihiga, Nyandarua, Samburu na Garissa zikiorodheshwa za mwisho katika uwakilishi bungeni. Na leo tungependa kukushirikisha katika kupigia kurunzi utendakazi wa viongozi uliowapigia kura kwenye uchaguzi uliopita. Tunaoangazia mtazamaji, sio tu rais na naibu wake, bali pia ni viongozi wote sita uliowapigia kura. Kando na hayo, tungependa pia kujua ni kiongozi yupi kwa maoni yako amejidhihirisha kuwa mchapakazi serikalini kufikia sasa. Na iwapo haukuridhika au haujaridhika na utendakazi wao, unadhani tatizo liko wapi? Wageni wetu studioni hii leo ni wapiga kura kama wewe na mimi pale nyumbani, na wageni wetu leo ni Wanja Maina ambaye ni kiongozi wa vijana na vile vile watu walio na ulemavu. Tuko naye Maxwell Magawi ambaye ni mtetezi wa haki za kibinadamu na vile vile tuko naye John Mark Ababu ambaye ni kiongozi wa vijana. Karibuni sana. Yaani mnakumbuka wakati kama huu tulikuwa tunajadili tukisubiri kwa hamu kujua ni nani mshindi. Sijui kama bado ile hamu tuliokuwa nayo ya kuwachagua bado ile hamu bado iko au tunajihurumia kuwa wapiga kura. Na ilivyo kawaida, upande wa pili ni Rebecca Mwiruri Mulure. Beki, kiongozi yupi ambaye amekuridhisha kufikia sasa? Hata hatujazungumza kuhusu wabunge wale ambao labda wamechaguliwa serikalini, yupi amekuridhisha kufikia sasa?
Naam Zubeda, ndio maana tunafanya kipindi cha leo. Kumbuka hii ni Sauti ya Mwananchi, basi nitamwachia mwananchi ajibu swali hilo. Ni nani ambaye amemridhisha kufikia sasa? Na sijui kama ulikuwa wapi mwaka uliopita wakati kama huu?
Wakati kama huu mwaka uliopita nilikuwa Bomas, kwa sababu nilikuwa mmoja kati ya wale wanahabari ambao walikita kambi Bomas hadi siku ya mwisho ambapo rais aliapishwa. Unajua sintofahamu vuta ni kuvuta ambayo ilishuhudiwa ukumbini Bomas. Na ninapokumbuka kweli nilipiga kura pale katika kituo cha Nyayo Stadium, kisha nikafululiza moja kwa moja hadi Bomas. Sijui wewe ulikuwa wapi, na endapo wale uliowapigia kura wamekuridhisha kufikia sasa.
Nilikuwa hapa kazini pia nikidhani wakati ule tulikuwa tunangoja zile results ziingie, matokeo yanaingia, tunawafahamisha Wakenya. Basi hata mimi nilikuwa hapa hivi na ningependa kusikia Wakenya kama wameridhishwa na wale viongozi ambao walichagua wakati ule. Mimi nitakueleza hapo baadaye kama nimeridhika ama sijaridhika. Lakini vileo mtazamaji, kwenye mtandao wa Twitter ama X, tunauliza, je, mwaka mmoja tangu uchaguzi unaridhika na utendakazi wa viongozi uliowachagua wewe? Je, mwaka mmoja tangu uchaguzi unaridhika na utendakazi wa viongozi uliowachagua? Na swali lingine ambalo tunakuuliza ni iwapo haujaridhika, je, ungependa viongozi uliowachagua wayashughulikie mambo yepi? Iwapo hujaridhika, je, ungependa viongozi uliowachagua wayashughulikie mambo yepi? Na vile vile kama Zubeda alivyouliza hapo awali, kwa maoni yako ni kiongozi yupi ambaye amejidhihirisha kuwa mchapakazi serikalini kufikia sasa, mwaka mmoja sasa? Ni kiongozi yupi kwa maoni yako ambaye unaona amejidhihirisha kweli kuwa mchapakazi serikalini? Maoni yako tuma kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @RebeccaMiruri1, @KTNNewsKE, ukitumia alama ya reli kioo cha hoja. Na vile vile kwenye jumbe fupi nambari ni 22155. Nambari hii haina malipo, nitakuwa nikisoma hapo baadaye tusikie maoni ya Wakenya wanasema ni kiongozi yupi ambaye ni mchapakazi kufikia sasa. Zubeda.
Naam, shukran sana Beki. Bila shaka tunasubiri kwa hamu kusikiza Wakenya watakachokisema. Kumbuka vile vile laini zetu za simu ziko wazi, unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja. Nambari zetu za simu tumeziorodhesha pale kwenye runinga yako. Unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja uchangie katika kipindi hiki, na kumbuka unapopiga simu tafadhali punguza si redio televisheni yako, sauti uipunguze ndio tuweze kuwasiliana. Na tunasema asante sana kwa kushiriki katika kufaulisha kipindi hiki. Hapo jana mwanahabari Clement Masombo alikuwa kule Archers Post. Alikuwa akitangamana na wale ambao walihudhuria yale maonyesho ama mashindano ya ngamia, lakini aliweza kutangamana na wakazi wa maeneo hayo kuweza kuwauliza ni vipi kama wameridhika na viongozi ambao waliwachagua. Tusikize maoni ambayo yalitolewa na wakazi wa Isiolo kuambatana na swala hili.
Mwaka mmoja umeisha tangu tulipoenda debeni na kuchagua viongozi. Tulichagua wawakilishi wa wadi, tukachagua wabunge, tukachagua seneta, gavana, mwakilishi wa kike na hata rais. Kwa hivyo leo tunataka tuzungumze na baadhi ya Wakenya watueleze kufikia sasa, mwaka mmoja tangu walipochukua usukani, je, wameridhika na utendakazi wao? Niko katika mji wa Isiolo, nitakuwa nikizungumza na baadhi ya wakazi wa hapa kaunti hii ya Isiolo watueleze kufikia sasa, je, wameridhishwa na utendakazi wa wale viongozi ambao walichagua? Tuanze na wewe ndugu, tueleze jina lako na tulia kidogo, tueleze jina lako alafu tueleze iwapo umeridhika kufikia sasa na utendakazi wa wale viongozi ambao wako ofisini kwa sasa.
Mimi naitwa Makeke, mimi ni kijana wa Isiolo. Sisi tumeridhika na viongozi ambaye tumechagua kuanzia president, tumeona vile anang'ang'ana kushukisha bei ya chakula, ingawa kuna challenges na wale wapinzani bado wanavuruga president, lakini president yetu anafanya kazi na gavana yetu wa Isiolo Abdi Guyo Kayole amefanya kazi, amesaidia vijana, anatusaidia sisi. Tuko na imani na viongozi wetu ambayo tumechagua kama watu wa Isiolo. Bado watu wajakaa kwa ofisi, challenges ni mingi, lakini tunataka sisi kama wananchi tupatie viongozi nafasi ya kufanya kazi.
Karibu hapa ndugu, tueleze jina lako, angalia ile kamera pale, angalia kamera, tueleze jina lako, unaitwa nani, na kufikia sasa umeridhishwa na utendakazi wa wale viongozi ambao tuliwachagua mwaka mmoja uliopita? Angalia kamera, angalia kamera.
Naam, kwa majina naitwa Omar Mohamed Abdi. Mimi ni mkazi hapa Isiolo. Kwa ukweli those wale leaders tumechagua, mtu kama Ruto mimi nilimchagua and I hope atafanya mazuri kwa sababu though kuna challenges, naona atafanya mazuri. Yes.
Lakini kufikia sasa, kando na Ruto, tulichagua MCA, governor, MP, woman rep na senator. Kufikia sasa utendakazi wao kwako uko vipi?
Kwangu mimi utendakazi wao sio mbaya sana. I'm just hoping for the best. So siwezi nikakwambia ati kuna negativity yoyote.
Karibu hapa ndugu, tuzungumze na wewe ama mwingine yoyote. Utazungumza kaka, utueleze jina lako na iwapo kufikia sasa mwaka mmoja umeisha tangu tulipofanya uchaguzi, umeridhishwa na utendakazi wa wale viongozi ambao walichaguliwa?
Yeah, my name is Abdi Osman. Mimi ni mkaaji wa Isiolo. I'm the chairman of Bodaboda Isiolo County. Vile nimeona viongozi wetu wamefanya kazi inaniridhisha sana from the top to bottom. So far, His Excellency the Governor of Isiolo County, you've done a lot for the people of Isiolo County. Tumekuwa na challenges mingi kabla governor aingie kwa ofisi. Area kama Modogashe sub county ya Garbatula sub county tumekuwa na shida ya maji. Kwa saa hii sasa, so far the governor amechimba zaidi ya boreholes 26.
Bila shaka hao tu ni baadhi ya wakazi wa mji huu wa Isiolo, kaunti ya Isiolo, wakieleza imani walionayo na wale viongozi ambao waliwachagua. Lakini cha msingi ambacho wanaomba ni kwamba wanasiasa na wananchi wawape wale viongozi na haswa Rais William Ruto nafasi ya kutenda kazi na kutimiza zile ahadi ambazo alikuwa ameweka wakati wa kampeni. Kutoka kaunti ya Isiolo, mimi ni Clement Masombo.
Naam, shukran sana Clement akitanga